Mazishi na maombolezi. Sasa hivi mambo yanarudi polepole kama alivyokuwa, na bila shaka siasa zinatarajiwa na mengineyo ambayo yanafungamana na siasa. Vincent, hapo ulipo kuna lipi ambalo limezungumzwa kwa sasa?
Naam, Sadakta, hapa nilipo ni pale ambapo tume ya kusimamia utekelezaji wa haki nchini almaarufu ofisi ya Obudsman imeweza kuzindua mikakati pamoja na mpango wake wa mwaka 2019 2023, na ni katika hafla ama shughuli ambapo imeweza kuhudhuriwa na spika wa bunge la taifa Justin Muturi pamoja na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale, na masuala mengi tu ambayo yamechipuka kuzingatia uwekeza kwa nguvu na kwa kasi kuweza kutetea Wakenya ambao wanadhulumiwa, kuweza kutetea Wakenya ambao hawapati haki nchini, badala ya kuacha majukumu hayo kutekelezwa na watu wengine kama wanaharakati tofauti nchini. Bwana Spika ambaye ni Justin Muturi ambaye alikuwa hapa amesema kwamba kuna umuhimu sana kwa tume hii kuweza kushughulikia masuala mengine. Kwa mfano, hizi tume zinafaa kupewa majukumu ya kuweza kutekeleza majukumu kama ya kuajiri wale maafisa wa umma ambao wanaajiriwa katika taasisi tofauti nchini, akisema kwamba masuala ya kupatia majopo maalum ama jopo kazi maalum kuweza kutekeleza majukumu ya kuajiri watu haswa ambao wanaingia katika ofisi za umma, suala hilo linafaa kutupiliwa mbali na majukumu haya yaweze kupewa tume ambazo zimebuniwa kwa msingi wa katiba, akisema kwamba kwa mfano hizi tume, maanake tuna tume nyingi nchini ya kusimamia masuala tofauti nchini, na anasema kwamba tume hizi zinafaa kubuniwa kwa njia ambayo inafuata msingi wa katiba na wala si kubuni tu jopo fulani, kwa mfano jopo kazi fulani kuweza kubuni tume hizi, ili tume hizi ziweze kuhakikisha kwamba zinaweza kuwajibika katika majukumu yao. Pia mambo mengi ambayo yamechipuka ni kwamba unajua, kwa mfano mwenyekiti wa tume hii ya kusimamia utekelezaji wa katiba Florence Kajuju anasema kwamba changamoto wanazopitia sana ni ukosefu wa rasilimali za kutosha kuweza kutekeleza majukumu yao, na kwamba anataka bunge liweze kuwatengea fedha zaidi ya kuweza kutekeleza majukumu yao. Lakini tumeona kiongozi wa wengi Aden Duale pamoja na Spika Justin Muturi amesema kwamba tume hizi haziwezi kutengewa fedha zaidi iwapo hazitaonesha matunda ya kazi yao, na pili pia iwapo hawataweza kuwasilisha zile ripoti zao za mwaka mbele ya bunge, basi hawataweza kutengewa pesa haswa mwaka huu, na pia hawataweza kuongezewa pesa ambazo wanahitaji kuweza kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo haya ni mambo mengi ambayo yamechipuka, na kwa sababu nakumbuka kwamba tume hii ya ofisi ya Obudsman inafaa kuwa msingi ama inafaa kuwa mstari wa mbele kutetea wananchi wa kawaida kuweza kupata haki, kuweza kutetea wale wananchi ambao wanadhulumiwa na maafisa wa umma, na kuweza kutekeleza wajibu haswa kulinda mwananchi. Na hiyo ndio imekuwa kauli mbiu katika shughuli hii nzima ya kuweza kuzindua mikakati pamoja na mpango wa tume hii ya kusimamia utekelezaji wa haki nchini. Ni hayo tu kwa sasa, mengi ni baadaye, lakini kwa sasa na kurejesha hadi studioni.
Naam, Vincent, kabla uondoke Vincent, kuna chochote umekizungumzia kuhusiana na huu ufanisi ambao spika wa bunge na kiongozi wengi bungeni wamesema lazima waonyeshe matunda ndio watengewe fedha? Kuna ufanisi wowote wamezungumzia Obudsman tangu waanze kazi yao mpaka sasa?
Kusema kweli, kwa mfano nikirejelea mwenyekiti wa ofisi ya Obudsman Kajuju amesema kwamba kuna mengi ambayo wamefanya haswa yanahusiana na wananchi wa kawaida, lakini kuna mengine mengi ambao wanahitaji kufanya bado hawajafanya, na anasema kwamba kile ambacho kimekuwa kikididimiza juhudi zao za kufanya makubwa ambayo yataweza kuonekana na Wakenya wengi ni ukosefu wa rasilimali. Lakini anasema kwamba kuna kesi kwa mfano, na pia anasema kwamba hiyo kesi kwa sasa ofisi ya Obudsman inatia msukumo ili